Listen, let me tell you. Kuna mtoto anafika mahali ana behave, unaendelea kuchapa, fimbo haitasaidia. Kuna kitu kimeingia, si tabia ya mtoto hii. Na siku moja kama unadhani nachokiongea si kweli, utampiga mtoto wa miaka 14, atakushika hivi, hii nguvu utakazozisikia utajua sio mtoto huyu. Kama unadhani nachokuambia ni uongo, angalia tunavyokuwa tunaombea watu, nguvu wanazitoa wapi? Ani animal, tiger. Mtu ana chita ndani. Mtu anaishi na chita. So Mtume Paulo wakampinga sana Efeso. Siku moja Biblia inasema kata anapita. Wakaibukia, anasikia sauti za watu, you Paul, we kill you, we kill you. Akiangalia hivi mnyama, akiangalia hivi mnyama, akasema, eh. Maandiko yanasema Paulo akaanza kupambana nao. Wanyama. I don't know mnasomaga Bible au mnasoma Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, katika malisho ya majani mabichi. Bwana, yani amsomi vitu deep ambavyo Biblia inaweka wazi maisha yetu. Tuna vitu gani vinatuaffect, vitu gani vinatufuatilia. Mimi nataka kuzungumza hapa, kila roho inayopambana na wewe, hiyo chuki alionayo mtu ofisini sio chuki ya kawaida. Anakuchukia mpaka anavyotema mate unaona anakuchukia, mpaka anavyokuangalia unaiona chuki hadharani. Kuna mnyama ndani huyo mama ofisini, kuna mnyama. Na nataka leo ukienda ofisini sema roho za wanyama hapa ofisini, hii roho ya mnyama hapa kwenye mtaa. Mtu anakuchukia, hujui kumkosea, hujui kufanya chochote, lakini they hate you to the maximum. Unakaa unajiuliza, nini mfanyaje huyu dada? Nini mfanyaje huyu kaka? Huyu baba nimfanya nini? Unajaribu kujikomba komba, kumuelewa. No, hapana, hakutaki. Mwingine atafanya juu chini ufungwe jela. Hii chuki ni nini? No matter hata jinsi swala anaweza kuleta urafiki na simba, hapawezi kuwa na urafiki. Always hatred. Napofundisha mambo haya naona mnakuwa kimya, sio mnaogopa. Kwa andiko lingine ambao linathibitisha yale niliyotaja juu. Kumbuka niyataja mengi juu. Kwa andiko lingine, ukienda kitabu kile cha Ufunuo 11:7. Tusome wote, tusome wote. Maana anasema kulikuwa na mashahidi wawili, ukisoma Ufunuo nyuma hapo. Kulikuwa na mashahidi wawili wakitangaza habari za Injili. Ni kisa cha mashahidi wawili. Biblia inasema inaita two witness. Hawa mashahidi wawili walipotokea wanaihubiri Injili, maandiko yanasema mnyama akawaangalia. Maandiko yanasema walipomaliza kutoa ushuhuda wao, walipomaliza kushuhudia, kwa lugha nyingine walipomaliza kufanya evangelism. Hii ndio roho ambayo watu kishuhudia watu kanisani wakijaa inakuja. Next Sunday hawapo. Next month hakuna hata mmoja. Nataka mjue pastors, nataka mjue wale ambao mnafanya kazi kwenye evangelist department, nataka mjue wao mnapambana the spirit of the beast. Anasema watu ukatokea mashahidi wawili. Ukisoma nyuma huko kwa muda wako utagundua kulikuwa na mashahidi wawili wanazunguka, wanaongea injili, wanazunguka na hao waliona na Yohana katika maono, wanasema Mungu, wanaongea habari za Mungu, wanaonya wanadamu juu ya Mungu, wanatangaza ukuu wa Mungu. Biblia inasema shetani akawaangalia, akasubiri wamalize. Biblia inasema their testimony, wamalize kushuhudia, wamalize kuongea matendo ya Mungu, wamalize kumtukuza Mungu. Hawa ndio pepo ambao unashuhudia leo ya kwamba nimepata mambo makuu. Biblia inasema ukishashuhudia ukamaliza testimony, Biblia inasema wakaja wakashindana. Kwa hiyo shetani kuzimu alipoangalia akasema no, hawa anatakiwa nitume nini? Spirit of a beast. Soma tena. Hata walipomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokae kuzimu atafanya vita nao na atawashinda na kuwaua. Unakuta ndio maana leo uinjilisti umekufa. Leo uinjilisti wa kweli haupo sana. Kama kuna watu wanafanya uinjilisti wachache, kwa sababu mtu anapoanza kuevangelize, anapoanza kuambia watu wa Kristo, mnyama anaibukaga. Na hata akikumshindwa mwinjilisti, anaenda kwa wale walioshuhudia injili. Ndio maana unamshuhudia mtu leo, kesho anaanza kukuambia sitaki, amekuchukia, anakuzimia simu. Nimewahi kuona watu wengi tunawashuhudia, tunaingiza kwenye WhatsApp group, ikifika jioni wameleft watu karibia 100. Kitu gani kimeingia? Wakati unawashuhudia walikuwa so humble, walilia juu ya maovu yao, walimtamani Mungu, walitamani kukaa kanisani. Ghafla pastors, naongea na nyie. Wanaitikia wawili. Pastors, naongea na nyie. Wahubiri wa injili, naongea na nyie. Unapokuwa unahubiri, unapeleka ushuhuda wa Kristo, fahamu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, huwa anakuja mnyama. It is a prophecy that was given by John kwamba it will come the spirit of the beast and will fight for everyone, to everyone who is giving testimony. Everyone anaye evangelize, kuna spirit ya beast. It's my prayer kwamba kila ushuhuda unaotoa Ushuhuda wa matendo makuu, ushuhuda wa Injili, ushuhuda wa kufa na kufufuka kwa Kristo. Kila roho ya mnyama inayoinuka ipigwe na iangamie kwa jina la Yesu. Omba na mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ipingayo Injili, roho ya mnyama ipingayo Injili, roho ya mnyama ipingayo Injili, roho ya mnyama ipingayo ushuhuda wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kuamuru fire, Na ushinde kwa jina la Yesu.
Fire!
Let me tell you, hii ndio roho ambayo mtu anashuhudia mara hii. Utasikia testimony tena. Kuna watu mmewahi kupata ushuhuda mmoja tu kanisani hapa miaka 6, hujawahi kupata ushuhuda tena. Maana anasema walipomaliza kufanyaje? Kushuhudia kuna namna mbili. Kushuhudia kuna mahali ya kutangaza matendo makuu kama kuhubiri Injili, na kuna kushuhudia kuna ile kuelezea matendo ya Bwana aliyotenda. Hizo zote ni testimonies. Yasema walipomaliza kushuhudia. Kwa hiyo mtu anapokuwa anasema wow, kushuhudia sio lazima uje mbele. Maana itawafanya watu waogope kuja hapa. Kushuhudia ni ile unapopata moyoni mwako unasema oh, Mungu ni mkuu. Nimetendewa hiki, nimetendewa hiki, nimepata kazi. Maana anasema roho ya mnyama inasema I will come after you. Anaua ule ushuhuda. Angalia maisha yako. Just angalia maisha yako. Angalia ambavyo unaamka mpaka unajiuliza mimi na shida gani? Hakuna breakthrough, hakuna kitu kingine ulipataga mara moja. So ushuhuda uwe na kumhubiri Kristo. Ushuhuda uwe na kuhubiri nguvu za Mungu. Ushuhuda uwe na kuhubiri matendo ya Mungu aliyofanya. Maandiko yanasema mnyama yuko against huo ushuhuda. Tena mbaya zaidi anasema yule walipomaliza kushuhudia akaja akawaua. Kwa hiyo kuna watu wameuawa kiroho, kuna watu wameuawa kiuchumi. Ndio maana unashangaa mtu anapoanza kuhubiri Injili, hela zinakimbia. What is happening? Miradi inakufa. Anapoanza kutangaza habari ya Kristo, kila kitu kinakufa. Mnyama hataki Injili. Ezekiel 23:18-20. Basi alifunua uzinzi wake na kufunua uchi wake, ndipo roho yangu ikafarakana naye kama ilivyofarakana na umbu lake, maanake dada yake. Lakini aliongeza uzinzi wake akikumbuka siku za ujana wake alipofanya mambo ya kikahaba katika nchi gani? Ya Misri. Sasa unaofuata. Akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi. Kuna punda, kuna nini? Biblia inasema huyu mtu alikuwa anatembea uchi akifanya zinaa. Na narudia, kama unapenda kutembea uchi, unaonyesha maungo yako ya siri, una mnyama. Biblia inasema huyu mnyama alikuwa ni rafiki wa punda na nini? Na farasi. Biblia inasema kama miili ya farasi ilivyo, kama miili ya punda, maanake maungo yake yale ambayo sitaki kuzungumza sana. Biblia inasema ndivyo alivyokuwa anachokitaka maishani mwake. Biblia inasema kuna uhusiano mkubwa kati ya roho za wanyama, punda na farasi, katika maungo yao yale ambayo inaingiza roho za nini? Za zinaa. So kuna one day unaweza kutembea na mtu ukafikiri umetembea na mtu. In fact umetembea na mnyama. Unaweza kujidai nimetembea na mwanaume fulani, umetembea na nini? Mnyama. Inua mkono sema kwa jina Yesu. Mimi sijui nishakuwa na nani ambaye ana hii roho. Ndio maana baada ya kwenda naye biashara yangu ikafa, wokovu wangu ukafa, sijisikii kumpenda Mungu. Kila roho ya mnyama, piga kelele, catch fire! Ngoja niwakumbushe maisha yenu, just nikukumbushe, maana unakaaga hujui mambo yanatoka wapi. Mwambie mwenzako, hey, yule, kama ni mwanaume mwambie yule dada, kama ni mwanamke mwambie yule kaka ambao uliwahi kuwa naye, unajuaje ana roho ya punda na roho ya farasi? Rudisha mstari wa mwisho, rudisha mstari wa mwisho. Tusome wote. 1 2 3. Wapenzi wake wakoje? Unajua unasema, oh, that man, that man, that oh, that woman, let me tell you, mpaka ujisikie vibaya na mpaka Mungu akuokoe. Ni hivi, kuna kipindi ulitembea na lifarasi. That's why you behave like a horse. Rudisha. Akawapendelea. Aha. Ni kama nacho kiwatokacho. Yaani kuna kitu kinatoka ndani ya huyo mtu ambao ni farasi. If you sleep with that man. Na hii inawahusu hasa men. Kwa wanawake nasema wao wanaenda nini? Uchi. Kwa hiyo unaona mwanaume ana farasi, mwanaume ana punda, mwanamke roho ya uchi, the same wanyama. Kwa sababu hakuna mnyama anayevaa nguo. Nakwambia hivi, hautaki sio kwamba unatuonyesha kifua chako ni kizuri. Wewe ni mnyama.
Hamna mnyama anayevaa. Kinachokugusa kugusa unataka uonyeshe ni roho ya mnyama, mbwa mwenda uchi. Tena mbaya unakuja na mwingine anakuja uchi kanisani. Yaani unatuletea mnyama hapa, kambwa kanaingia. Unashangaa watu wamekaa ibadani vizuri, kambwa hako, hako, hako. Kambwa koko. Roho ya uchi, kukaa uchi, kutaka kupenda kukaa uchi. Kuonyesha mambo yao. Wanaume wengine tena wanajaribu kuvaa nguo kuonyesha pia mambo yao. Wanaume ipo siku hizi tena. Biblia inasema kitokacho ndani ya wale wanaume ni farasi na punda. Hii ni spirit of lust ya mnyama punda na mnyama farasi. Inua mkono, sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutembea kama mnyama, huo ushawishi na ukataa. Mimi binadamu kamili siwezi kuonyesha maungo yangu ya siri, kwa maana mnyama yoyote yule duniani, hakuna mnyama anayeficha uchi wake. Uchi wao uko wazi. Hii ni roho ya mnyama, roho ya farasi, roho ya punda, roho ya mbwa. Kwa jina Yesu naikataa. Nakataa tabia ndani mwangu. Wewe roho ya mnyama unayenishawishi, toka! You are not beautiful kama unavyojidhani, but you are an animal. Oh, I want to show people how I'm beautiful. I want to show people how the spirit of animals have affected my life. Mwambie mwenzako, be careful. Sio unayokutana naye ni mwanamke wa kawaida na mwanaume wa kawaida, wengine ni wanyama. Mithali 26:11. Maandiko yanasema kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Kinachofanyika maana yake, hii ndo spirit inayowarudisha watu nyuma. Hii ndo spirit inayotoa watu kwenye wokovu. Mtu anatamani kurudi alikotoka. Mtu anatamani kurudi kuwa mganga. Nimeona watu kanisani ambao wanatoka na kwenda kwa mganga tena. Pia sema ni spirit ya nini? Ya mbwa. Na sijui kama ushafuga mbwa unawajua, mbwa anaweza kutapika akala tena. Sio kama mnajua tabia ya mbwa. Ana vomit alafu anakula yale matapishi yake tena. Kwa hiyo ni tafsiri ya watu ambao wamekwisha kuiacha dunia alafu wanaamua kurudi. Na mkimfuatiliaje kanisani mkali, mbwa kichaa. Hataki tena, hataki tena, hataki tena, hataki tena, hataki tena, hataki tena. Pia sema kama vile mbwa arudia matapiko, kadhalika na wao wamerudia upumbavu wao. Hii ni spirit ya uasi. So ukiona mtu anaasi, usihangaike. Jua kuna mbwa. Kuna mbwa yuko ndani, au nguruwe, au show andiko la nguruwe. Petro wa pili 2:22. Lakini imetukiwa kwao sawa sawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe. Unakumbuka tuliposoma wapi? Mithali. Na nguruwe anaongeza kitu kingine. Na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa matopeni. Kwa pastors, naongea na watu pastors ambao mmekuwa mkijiuliza maswali mengi. Why nashuhudia sana, wanakuja watu kanisani wanapotea ghafla. Roho ya nguruwe. Nyosha mkono kwa hasira. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Yule rafiki yangu, yule jirani yangu, yule ndugu yangu aliyekuwa anampenda Yesu, akarudi tena kwenye mambo ya ajabu, akaacha kusali, ndani yake nimegundua kuna roho ya mbwa na roho ya nguruwe. Ewe roho ya mbwa na nguruwe, mtoke ndugu yangu, mtoke rafiki yangu, mtoke jirani yangu, mtoke kwa jina Yesu. Mwachie asali tena, mwachie arudi kanisani. Don't joke. Nataka msimame. Ukiomba hivi mtashangaa kuna watu walikuwa wameacha kanisa wanarudi. Utashangaa kuna watu waliacha wokovu wanarudi. Mmeshajua sio wao, ni nguruwe, kwa sababu nguruwe huwa anarudi kwenye matope baada ya kuoshwa, na mbwa huwa anakula matapishi baada ya kutapika. Tushagundua hii ni roho ya nini? Inua mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya nguruwe ya kurudi matopeni, kila roho ya mbwa ya kurudia matapishi yake iliyomwingia rafiki yangu, iliyomwingia mshirika mwenzangu, iliyomwingia ndugu yangu, iliyomwingia jirani yangu, iliyomwingia mfanyakazi mwenzangu, iliyomwingia mwanafunzi huyu, kwa jina la Yesu, akarudi alikokuwa, akarudi kwa waganga tena, akarudi kwenye ramli tena, akarudi kilabuni tena, akarudi disco tena, akaachana mambo ya Yesu. Ewe roho ya nguruwe, Majina waombe. We. Be serious, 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 serious. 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 Omba serious. Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja.
Yes.
Weka mikono pamoja.
Yes.
Weka mikono pamoja.
Yes.
Be serious.
Yes.
Taja majina yao. Yule rafiki yako unamkumbuka, amemkataa Yesu sasa. Yule mwanao, yule mumeo alikuwa anampenda Yesu, kwa nini ameacha? Roho ya nguruwe, roho ya mbwa. Be serious. Omba kwa nguvu. Kemea, kemea. Ikemee hiyo roho. Ikemee hiyo roho. Ikemee hiyo roho.
Yes.
Ikemee hiyo roho.
Yes.
Ikemee hiyo roho.
Yes.
Ikemee hiyo roho.
Yes.
Wewe unaangalia kwa njia ya mtandao.
Yes.
Kemea roho. Haiwezekani mumeo, haiwezekani mkeo, haiwezekani mwanao, haiwezekani jirani amempenda Mungu sana, tena alikuwa anahubiri, sasa hivi anapinga mahubiri, sasa hivi anapinga Injili, anasema hakuna kuokoka, anasema hakuna mbingu, na zaidi anasema hakuna Mungu, hakuna mtumishi, kuna nyoka, kuna mbwa, kuna nguruwe, kuna jitu liko ndani mwake, kuna chatu wa madoadoa, chatu anayebadilisha tabia za watu. Leo ni weupe, kesho ni weusi. Kuna nyoka wa madoadoa amemuingia, leo ni mweupe, kesho ni mweusi. Kataa hiyo roho. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Taja majina ya dunia unaojua jirani zako. You know for sure your mother is no longer with Christ. You know for sure your father has backslidden. Your daughter, your son has backslidden because of the spirit of the pig, the spirit of pigeon, the spirit of dog. In the name of Jesus, command that spirit to come out. Command that spirit to leave your neighbor, to leave your parents. In the name of Jesus, command the spirit of dog to leave your people. In the name of Jesus. Karabashakapayada.
Hiyo roho ya mbwa, hiyo roho ya nyoka, command it to come out. Hiyo roho iliyokaa ndani yake ikambackslide, ikamrudisha alikotoka. Make a prayer and command it out. Make a prayer and command it out. Masakata ya baya supa atalaba.
Omba kwa bidii. Acha kutania, acha kutania, acha kutania, acha kutania. Ni kitu kuna wengine mko hapa, mume wako sasa hivi hataki mambo ya Mungu. Lakini zamani sasa hadi unajua kuna mwingine rafiki yako ndiye aliyekuleta hapa. Sasa hivi mkali ni mbwa anabweka. Unaweza kumwambia rafiki yangu wewe ndio ulinipeleka kwenye bwa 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 mbwa. Yasema kawaida mbwa anapokuwa alitapika anarudi kula tena matapishi. Sasa hivi rafiki yako anakupa stori za waganga tena haoni aibu. Unamjua jina lake afu naomba kiolela. Omba kwa upendo. Say, oh Lord, have mercy. Save them again. Remove the spirit of dogs in their hearts. In the name of Jesus. Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Yes, make a prayer, make a prayer, make a prayer. Ino supaya katusha, ele peredusa, mesaya paya, zole pelediga supa, jerebo supa ateke paya, mino supa anta.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Niweke hiyo Peter in NIV. Some out of them. 1, 2, 3. Now, hiyo so sorry, ni nguruwe. Ni moja ya language ya nguruwe. Kwa hiyo Biblia inasema mbwa ambaye ametapika kala tena. Nani nguruwe aliyooshwa karudi kwenye nini? Tope. Nataka utaje mara mwisho. Sema kila muumini tuliyekuwa naye hapa. Wengine ndio walinialika hapa. Kila muumini ambaye ameondoka kwa sababu ya hii roho. Tunafahamu maandiko yanasema wapo walioondolewa katikati yetu kwa maana hawakuwa wa kwetu, ili ifunuliwe kwamba hawakuwa wa kwetu. Hatuongelei hao, ila tunaongelea wale ambao Mungu bado anawahitaji. Ila roho ya matope na roho ya matapishi ambao ni ya mbwa pamoja na nguruwe imeingia na kuwatoa. Nyosha mkono wako sema kwa jina Yesu, we call them back here. Baada ya kufukuza hizo roho, We call them back to church. We call them back to worship God. In the name of Jesus. Somebody pray and invite them back. Invite them back in the name of Jesus.
Iwe wako kusini.
Pray, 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 pray. Call them back. Ita majina yao. Sema rudi. Ita jina lake. Kama anaitwa Jenny, Jenny rudi kwa Yesu. Kama anaitwa Johnny, Johnny rudi kwa Yesu. Kama anaitwa Amina, Amina rudi kwa Yesu. Waite, waite, waite.
Yes. Mando super anta, ile familia iliyoondoka kwa sababu ya hili roho za wanyama tunairejesha tena, tunaita tena ile familia iliyokaa mbali na kanisa, iliyokaa mbali na Mungu, iliyorudi kwenye tabia za ajabu, tunaita tena, tunaita tena, rejea, rejea kokote ilikokaa hii familia tunairejesha tena, huyu baba, huyu mama, mayaka sope etelevingados.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Keti. Na angalia Warumi 1:21 mpaka 25. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao. Uzushi unaona unazuka, inazuka, inazuka story, watu wanakimbia. Ni wanyama, I will show you. Wakapotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa nini? Ikatiwa giza. Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika. Nini kilisababisha mambo haya? Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. That was a mistake. Maandiko yanasema kwao zilitokea roho za nini? Za wanyama na ndege. Kwa njia gani? Ya sanamu. Biblia inasema roho zilipowaingia walikuwa wanamjua Mungu, hawakumshukuru. Biblia inasema wakapotea katika uzushi wao. Mbaya zaidi, Biblia inasema wakaanza kuwa wajinga. Unaona mtu anakuwa hana reasoning capacity. Anakuwa ana argue vitu ambavyo havina hata logic. Hakuna logic, ana argue, ana argue. Anafika na argue hata juu ya mbingu. Biblia inasema walianza kuona utukufu wa wanyama na ndege. Yaani mtu anafika level anaanza kuona utukufu wa ndege na mnyama. Anachokiongea hapa, those are spirit. Rudisha andiko tu. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu wao, hata wakavunjana heshima miili yao. Hii kuvunjana heshima miili yao, rudi hapo. Hii kuvunjana heshima miili yao ndo baadhi ya maandiko yanafafanua hapo, ndo kuna homosexual. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate tamaa, wakavunjana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu aliyehimidiwa milele. Hii neno kiumbe, baadhi ya versions zinataja beast, yani mnyama. So inaingia roho ya mnyama. Wanaanza kusujudu vitu vingine, wanaanza kuabudu vitu vingine huko. Maandiko yanasema huko nyuma wakapumbazika, wakawa wajinga, wakaona utukufu wa ndege na utukufu wa wanyama. Lakini mwanzo Biblia inasema walimwamini nani? Rudi mstari wa kwanza pale tupoanza. Biblia inasema mwanzo walimjua Mungu. Kwa sababu walipomjua nani? Mungu. Mpaka hapo kwanza walimjua Mungu. Biblia inasema walipomjua hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tatizo ni nini la haya yote? Mlolongo wote utakuta mstari ule wa mwisho. Biblia inasema wakaanza kukiabudu kiumbe. So kuna spirit ya mnyama inaendelea duniani ambao watu wanamwabudu without knowing, unknowingly wanamwabudu mnyama. Ghafla hawataki Mungu, ghafla hawataki kumtukuza Mungu, ghafla hataki kuimba, ghafla hataki kuworship. Mnaimba hivi anakuangalia. Hawataki kumtukuza Mungu tena. Mnaimba kidogo anasema, mbona tunaimba sana? Hakuna kumtukuza Mungu ndani. Mtu mwenye utukufu kumtukuza Mungu huwa achoki, anatamani muimbe tu. Ikitokea siku hiyo kwaya wameabudu zaidi ya nusu saa, wanasema muda wote tunaabudu nini? Mnyama tayari. Kwa sababu Biblia inasema walipokuwa wakimjua Mungu hawakuruhusiwa kumtukuza. Kwa hiyo mnyama aliingilia kati. Neno kumjua Mungu maana yake walipookoka, mnyama akaja akasema hakuna kumtukuza Mungu. Biblia inasema wakauona utukufu si wa Mungu, wa ndege na mnyama. Sema ikiwa kiu yangu ya kumtukuza Mungu. Oh, jiombe, jiombe, jiombe. Ikiwa kiu yangu ya kumtukuza Mungu. Sema kwa nguvu basi. Ikiwa kiu yangu ya kumtukuza Mungu imetoweka, nilikuwa naweza kukaa mwenyewe na kumtukuza Mungu na kumshukuru. Sasa hivi natoa tu lawama. Ilikuwa naweza kukaa mwenyewe na kuimba pambio na kuimba sifa.
Na kumwabudu Mungu kwa tenzi za rohoni. Ikiwa imeenda wapi? Maanake mbele yangu nimeuona utukufu wa mnyama na utukufu wa ndege na kukiabudu kiumbe pengine bila kujua. Nakataa hali. Nakataa hali. Nakataa ile kiu ndani mwangu irejee katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, amen. It's my prayer today that spirit of worship, may it come back in you. May you receive revival in you. May you start worshiping God again. The zeal, the passion to worship Jehovah, may that passion arise. May that passion come again in you. May that passion appear in you. In the name of Jesus Christ, that zeal of worshiping, receive the zeal again. In the mighty name of Jesus, may you be revived again. May you be revived again. May you be revived again. May you be separated with the spirit of animals. In the name of Jesus, may you be separated with the spirit of the beast. May you receive the power to worship again. May you receive the connectivity with the Holy Spirit. Receive it! Wengi ule muunganiko, naongea na watu hapa. Wengi ile hali ya kumtukuza Mungu kwisha. Hajisikii akikaa ni vitu vingine. Ulikuwa kuna kipindi unakaa unamwambia unastahili kuabudiwa mwenyewe. We Yesu, mpaka machozi yanakutoka kwa upendo. Where is that now? What happened to you? Umeuona mbele utukufu wa mnyama na ndege na hujauona utukufu wa Mungu. So wanyama wanakaaga mbele na ndege wanazuia utukufu wa Mungu. Ndege, bundi. Na ndio maana baadaye nitakuonyesha, ndio maana watu wanatuma bundi kwenye nyumba ya mtu. Wenyewe mnaona linakaa tu hivi. From nowhere watu waendi kanisani. Bundi limekuja likalia pale. Tuma fisi ananguruma, paka wanakuja nyumbani wananguruma. Rrrr. Wiki ya kwanza ya pili watu hataki mambo ya Mungu. What? No, hivi vitu sio coincidence. Havitokei tu. Nasema mbele yao waliona utukufu. Unajua Biblia iko very clear. Mbele yao waliona utukufu wa ndege, wakaona utukufu wa nini? Wa mnyama. Biblia inasema wakamkana Mungu. Biblia inasema wakakataa kumtukuza tena. Hawamzungumzi Mungu vizuri. Yesu ulikuwa unamsemaga Yesu vizuri. Mpaka ulikuwa unamwimbia pambio, Yesu ni mzuri, mwambie asante. Now, hatuoni hicho kitu. Utukufu gani huko mbele? Wa ndege na mnyama. Mungu arudishe utukufu wake ndani yako. Bora upokee vizuri, maana maisha yako unayajua haukuwa hivi. Yaani umekaukiwa kiroho, hata kunena kwa lugha huwezi. Yaani kama unajaribu kuongea vitu ambavyo havitoki kwenye vilindi vya moyo. Hakuna muunganiko na mbingu, ukiomba hakuna muunganiko. Ewe mnyama uliyemtesa mtu huyo, toka! The more I'm preaching, kuna wengine, kuna mtu unapiga miayo wanatoka, kwa sababu ni spirit zinatoka, zinatoka. Kuna mwingine hata kabla ya maombezo utajisikia mwepesi sana. Piga kelele, nitambeba Kristo ndani ya moyo wangu, sio wanyama. Nakataa. Tambeba Kristo ndani ya mwili wangu na moyo wangu na hata mwili wangu ujae chapa za Yesu, sio wanyama. Ayubu 35:11. Afundishaye zaidi ya hayawani wa nchi na kufanya wenye hekima kuliko ndege za angani. Na unagundua nini pale? Kuna baadhi ya ndege wanafanya, wanaleta ujinga ndani ya watu. Ndio tunakwambia bundi linakuja nalia huku. Kuanza kuwa mataira. Mtu anakuwa mjamzito alafu anakutana na bundi. Anazaa zezeta. Afundishaye zaidi ya hayawani wa nchi. Ni habari za Mungu. Mungu anatufundisha zaidi ya hayawani wa nchi. Maana yake baadhi ya version zinasema we are wise more than the beast. We are wise more than the wild animals. So kama we are wiser more than wild animals, it means kuna baadhi ya wanyama hawana akili, ambao ukipata spirit yake, ukienda kwa mganga, nataka nimloge fulani kwenye elimu yake, utasikia leta gamba la mnyama fulani, leta mkia wake, alafu inatengenezwa dawa inapulizwa, mtoto anaanza kuwa taira. Kwa sababu Biblia inasema we are wiser more than animals. Tunatakiwa kuwa na hekima. Meaning kuna baadhi ya wanyama hawanaga ufahamu kabisa. Imagine unaloga uchawi wa huyo mnyama. Niweke message. When God sets out the entire creation, As a science classroom, using birds and beasts to teach wisdom. How? Anajaribu kuonyesha kwamba jamani, nawafundisha hekima kwa kutumia wanyama na kutumia ndege. How? Maana ya kutumia hekima ninayowapa ninyi ni zaidi ya huyu mnyama, ni zaidi ya ndege. Kwa hiyo anawaleta ndege kusema no, don't be like this. Anamleta mnyama anasema don't be like this. So Mungu anatufundisha wisdom kwa kucompare kwamba tuna wisdom zaidi ya wanyama, na pia kutuwekea mipaka kwamba no, no, sio kama huyu. Imagine unasema, imagine mtu ana akili kama nguruwe. Imagine mtu ana akili ya nguruwe. Niwekee net Bible, net Bible. Tusome wote. So tunatakiwa kuwa wiser than. Biblia inasema nani anafundisha mambo? It's God himself. So Mungu anatufundisha, anasema, Biblia inauliza nani afundishe? Jibu ni Mungu. Lakini Biblia inasema anafundisha tuwe wiser than birds. Tuwe na akili zaidi ya wanyama, tuwe na akili zaidi ya ndege. So kuna baadhi ya wanyama spirit zao zinatumiwa kichawi kuingiza ujinga ndani ya watu. Sema out. Sema yule mtoto shuleni, yule kijana chuoni anayesoma masomo na haelewi, akili yake nzito, ikiwa ametupia roho ya mnyama, roho ya ujinga, mwachie kwa jina Yesu. Mwachie kwa jina Yesu. Mwachie kwa jina Yesu. So Mungu akufundishe hekima, uwe zaidi ya wanyama. Na ndio maana tumepewa kwa control nini? Wanyama. Why? Because you are wiser than them. Hakuna mnyama anajua kucontrol. Tunaweza kuwafuga, tunaweza kuwafanya chochote kwa sababu tuna akili zaidi yao. Now, hebu angalia swala la akili. Petro wa pili 2:12. Lakini hao, yani imagine mtu anafika mpaka, imagine mtu anafika kiwango Mungu anamlinganisha na mnyama. Hali ni mbaya. Hao ni kama wanyama wasio na akili. Kwa kuna wanyama wasio na akili. Kwa mfano, huyu amenipa mfano mzuri. Kwa mfano wa nyumbu. Hivi nyumbu unakuta wako thousands. Alafu eti simba anakuja anakimbia. Na ujinga wao uko hapa. Simba anajua hawezi kuwaingilia wakiwa wengi. Anachofanya anafanya, eti yani nyumbu. Imagine mtu akwambie nyumbu wewe. Yaani ni wengi kwa sababu wanatembea kwa groups, wanaweza kuwa 1000, wanaweza ni wengi. Alafu anasimama simba hapo. Wanaanza kukimbia, wakikimbia anasubiri wa mwisho. Au wakatikati pale penye space anakomana mmoja. Wakikaa wote hivi simba ingii. Akili mbovu. Soma wote lakini ishia tu hapo. So kuna wanyama wasio na nini? Ambao Biblia inasema walizaliwa kama wanyama. Imagine neno walizaliwa kama wanyama, maana yake hii roho iliingia wakiwa mama ni mjamzito. Weka tena watu waone. Yaani wanazaliwa wao unaona mtoto, mtoto mpaka mnafanya baby shower, mtoto, mtoto, rohoni wanasema mnyama, mnyama. Lakini hao ni kama wanyama wasio na akili ambao walizaliwa kama wanyama tu. Unaona Biblia hiyo? Kwamba kuna mtu anazaliwa watu wanafanya sherehe birthday, na mtu mwingine anafanya birthday mpaka sasa hivi kumbe anafanya birthday ya nguchiro. That's why no matter kila birthday yako kuna tukio baya. Kila birthday yako ni majonzi, nyama. Kila birthday unagombana, unararuana na watu. Birthday kitu cha kufurahi, unararuana na watu. Birthday inavunja ndoa yenu. Birthday inavunja urafiki wenu. Birthday uongee na rafiki yako. Birthday yako ambayo utakiwa ufurahi. What is happening? Nyosha mkono sema kuna watu walizaliwa na roho ya mnyama. Kuna watu walizaliwa na roho ya wanyama. Sijajua mama yangu, sema hivyo, akiwa mjamzito ni mnyama gani alitokea na ni roho gani ilitumwa ambao leo inaondoa akili, inaondoa fahamu, akili inakuwa nzito. Kila aina ya roho ya mnyama ambayo imeingia hata ndugu yangu, ambayo imemwingia rafiki yangu, na ikiwa ilitumwa kwangu na ikataa kwa jina Yesu. Sema kwa mamlaka, we roho ya mnyama, toka ndani ya kichwa changu, toka ndani ya ufahamu wangu. Nataka kuwa na akili sharp, akili yenye creativity, akili yenye kuwaza, akili yenye plans, akili smart, kwa Kwa jina la Yesu. Roho ya mnyama toka. Kemea tena, kemea tena. Kemea tena, kemea tena. Kemea tena, toka kwenye kichwa changu. Kemea, kemea, toka, achia akili yangu. Toka, achia akili yangu. Kwa jina la Yesu. Toka, achia akili yangu. Kwa jina la Yesu. Zaburi 143. Soma wote. Mwambie mtu ana sumu kwenye lips. Afu unamkisi. Mwambie mwenzako omba hekima. Vitu vingine pata ufunuo, muangalie mtu hivi. Uione roho ya mnyama, kimbia. Mwambie mwenzako. Ongea. Mbona mwongei? Mwambie Mungu akupe ufunuo. Umwangalie mtu hivi. Anataka kukukisi. Uione roho ya mnyama. Umwambie wewe usinipe sumu ya swira wewe. Sumu ya nyoka. Na huwa najiuliza, wengine wanakuta ametoboa hadi ulimi kaweka kitu. Unajiuliza, yani hiyo ni mimi kwangu ni ishara, you are an animal. Wamenoa ndimi zao kama nyoka. Sumu ya fira. Fira ni aina ya nini? Ya nyoka. Ambao wengine wanaita swila, wengine fira, vyote ni nyoka. Aina za nyoka. Hii chini ya midomo yao. Niwekee version ya Kiingereza. NIV. Imagine una mtu afu ndo kiaminio. Ana sumu kwenye midomo. Na umekomaa tu masaa mawili. Mungu atusaidie. Tusome wote. They make the poison of vipers. Sasa vipers mnajua ni nyoka. They make their tongues as sharp as serpents. The poison of vipers is on their lips. Lips ina sumu. Wakorinto wa pili 11:10, Mathayo 12:34. Enyi wazao wa nini? Enyi wazao wa nyoka, mnawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yanena ujazaye moyo wake. Spirit. Now, spirit gani ndani? Nyoka. Na mnajua nyoka ni uongo. Nyoka ni ulaghai. Kumbuka alivyofanya kwenye bustani ya Edeni. Nyoka ni mzushi. Nyoka ana sumu. Angalia Zaburi ya 58:4. Sumu yao, sumu ya nini? Yao nyoka. Sumu yao ni mfano wake ni sumu ya nyoka. Mfano wao ni fira kiziwi azibaye sikio lake. Problem ni hivi. Swila ana tabia. Swila, sema swila. Mimi napenda kumuita swila au fira. Au anaitwa vipers. Viper ana tabia moja. Unaweza ukawa pakawa na kelele ya kutosha, ana kawaida kuziba masikio. Alafu akiziba masikio anaanza kwa sababu akisikia kelele inamtisha. Na akitishika anakimbia. Kwa hiyo anachokifanya anaziba masikio, alafu anaanza kugonga watu. Na viper, wale mnaojua mambo ya nyoka, anaweza kuua watu wengi kwa wakati mmoja. Maana yake tafsiri yake ni nini? Roho ya huyu nyoka, maana yake mtu asikii, mkataze au usimkataze, anaendelea kufanya kitu. Kwa hiyo anazibaga masikio yake ili aendelee kufanya anachokitaka. Roho ya nyoka. Nyanyua mkono wewe. Sema ile jambo ambalo unang'ang'ania kufanya. Nimekatazwa, nimekatazwa, nimekatazwa na tena, lakini naendelea kulifanya. Hii ni sumu ya nyoka. Hii ni tabia swila. Hii ni tabia ya viper. Toka kwa jina la Yesu tabia. Kwani usikii? Simama watoto. Nyanyua mikono miwili. Sema Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kunifundisha leo. Asante kwa kunifundisha leo. Nimegundua baadhi ya mambo yangu ni wanyama watupu. Baadhi ya magonjwa, baadhi ya mikosi ni wanyama watupu. Ninaomba unisaidie. Ikiwa mambo yangu hayaendi, ninaenda kwa kujongea taratibu. Ninajuaje kuna mtu alinifanyia uchawi wa kobe? Yaani mambo yangu yanaenda taratibu sana. Yaani siongezeke. Ikiwa napata pesa zinateleza mkononi mwangu, nani ajuae nilitegewa roho ya konokono?
Na roho ya samaki, kila kitu kinateleza. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ikiwa nina vipele visivyoondoka, ikiwa nina vipele visivyokauka, nani ajuae kwamba mnyama mwenye asili ya upele, mnyama jamii ya reptilia, mnyama jamii ya kenge, mwenye manundu na mashundoshundo alifanyiwa uchawi kwa ajili yangu? Nakataa kila roho ya mnyama inayoleta magonjwa, nakataa kila roho ya mnyama inaleta tabia mbaya, nakataa kila roho ya mnyama inayosababisha uchawi, nakataa kila mnyama iliyokuja. Ikiwa kuna bundi, ikiwa kuna ndege wa aina yoyote, fisi, paka, mbwa ambaye si wa kawaida, ndani mwake ana roho ya kichawi, akatumwa nyumbani kwangu, akatumwa kazini, akatumwa kwenye ndoto, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru leo nikiwa na hasira, mimi sio kutaliwa na wanyama, mimi sio kutaliwa na wanyama mahali kokote, popote nyumbani, moto wake ule uwepo wa wanyama waliojificha hata kwenye nyumba, kwenye dari, chini ya vitanda, kwa jina la Yesu, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake. Kama kuna mdudu, kama kuna mdudu, kama kuna reptilia anatembea kwenye nyumba yangu na mimi namuona ni wa kawaida, kumbe kuna roho imetumwa. Kama kuna mdudu anatumwa kuning'ata, kumbe ni wa kichawi. Kama kuna nyuki alitumwa kichawi akaning'ata, akaniachia laana, akaniachia mikosi, kila kiumbe aliyetumiwa na washirikina akaja kwangu akanitemea mate, akaning'ata hata kwa njia ya ndoto. Yule joka aliyetumwa kunikimbiza na kuning'ata ndani ya ndoto, yule joka aliyenitokea, ananitokeaga ndani ya ndoto, nimegundua ananipa sumu, nimegundua ananipa magonjwa, nimegundua ananipa tabia mbovu. Kwa jina la Yesu, ewe roho ya mnyama, come out! Weka mikono kwa nguvu sana. Pray, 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 pray.
Yes, command it out, command it out, command it. Mesaka paya baradiko tupreata.
Achia, pray.
Yes, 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 command it out, command it out. Hiyo roho ya mnyama inaondoka, inaondoka. Hiyo roho ya mbwa, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya kenge, hiyo roho ya mnyama wa aina yote inaondoka, inaondoka, inakuachia, inakaa mbali nawe. Masaka taya baradushko praida. Mahali walipoingia, mahali ulipong'atwa kwenye ndoto, wakaweka sumu ya kichawi, command it out. Huo uchawi, huo uganga wa wanyama kuharibu future yako, kuharibu biashara yako, kuharibu kazi yako, kuharibu ndoa yako, unaondoka, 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 unaachia watoto wako, unaachia familia yako.
Yes. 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 Yes.
Maya saka taya bayarabida mara sopre etelevia le rosa taya paradiko zele rasusa itaya.
In Jesus name.
Amen.
Okay, tuje kisayansi. Nataka nikutahadharishe baadhi ya vitu. Usipende kuzoea, sababu labda kama umefanya research na umesoma na una uhakika. Usipende kuzoea kudondoshewa mate ya mnyama yoyote. Kwa sababu hata kisayansi hata na kibibilia inaonyesha baadhi ya magonjwa, kwa mfano mafua yapo yanayotoka kwenye wanyama. Hizo ni spirit. Baadhi ya magonjwa, ndio maana ugonjwa ukitokea ukierupt pa wanaanza kutafiti kwa wanyama. Kwa hiyo huyu umetoka kwenye mnyama huyu. Hata nyani, tumbili ana magonjwa ambayo anaita binadamu. So usijitahidi usitemee mate au kukwaruliwa na mnyama. The good and the best example ni mbwa. Anaweza akamkwarua mtu akapata kichaa. Kumkwarua hivi, just kucha. Akimuuma mtu anapata kichaa. So jihadhari sana na wanyama. Najua kuna usasa sana kutaka kuonyesha wewe ni mzungu unatembea na kapaka kako na unapiga picha eti Beyonce Watandale na ana kapaka eti. Kapaka kenyewe kamekonda hata akalishi. Okay, be careful. Mate yao, kucha, meno yana transfer ugonjwa. Nyosha mkono sema kwa jina Yesu. Mungu nisaidie. Nisaidie. Now tuje kipengele kingine muhimu kwenye maombi. Now tuje physically sasa, wale wanyama wanaotumwaga wale. Unatembea unakutana na kambwa, kana kuangalia. Tuje kwenye maisha yetu sasa, twende Kiafrika zaidi sasa. Paka anakuja pale analia kama mtoto. Ndugu zangu, sema kwa jina Yesu.
Yule mnyama aliyekuja physically na kufanya baadhi ya matendo ambayo si kawaida. Yule mnyama aliyetumwa kuiharibu siku yangu, ambapo nilipokutana naye baadaye nikakutana na balaa. Kila roho ya balaa na mikosi, kila roho ya mauti iliyoingia kwenye familia yetu kwa sababu ya huyu mnyama huyu, ninakemea na kuharibu, napinga. Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Mele susakataya baradika, menduseketele pelekuska paya, zelebreduska taya badila, esote kepele kituvi itapa, indo suseketele ida, jelerebosa taya mandele vrande lizo, meresuseketele via, marapaya supeli katusa, jeledu sataya madusha, into sokopeketele viga, maradigo suseketele gados, misketeida anto suntelida mana, mele peledusa peleketea, mesoketea vila adusha, meluseke diga adushka pera le supra ata.
In Jesus' name.
Amen.